Chako. Ninaomba kibali, ninaomba kibali cha mwaka huu, kibali chako tena. Ninaomba kibali chako kiwe nami, kibali chako Jehova kikukubali, hata wanadamu waseme hawakutaki. Huyu Mungu akisema kubalika, utakubalika tu, sitake utakuwa umekubalika. Mwambie Baba, naomba kibali chako nyingine, naomba kibali chako mara nyingine, naomba kibali, mara nyingine naomba kibali chako, kibali huu, kibali chako mwaka huu, mwaka huu iwe pamoja nami, uitembee pamoja nami, nikubalike kila mahali, nikubalike kihuduma, ni kila mahali, nikubalike kwa ni Mombasa, nikubalike Maweni, Babylon, Ninakamata mateka wakuu wa giza, ninakamalikia anga hii, hauna mamlaka kuzuia yoyote katika. Ninafungulisha anga kila mmoja siku ya leo, siku ya leo Bwana, mapenzi ya Bwana aliumbwa awe sasa. Hakuna mtu alizaliwa asizae. Maandiko yanasema tenda la mwaka huu ya kwamba tutatawala na kwamba aliumba mfano wake ili atawale duniani. Hakuna hata duniani, hakuna tasa aliwekwa hapa. Leo pokea vizazi wakazae watoto. Anza Jumapili ya kwanza ya wa ushuhuda ya kwamba nilipokea kizazi kipya, nilipata mtoto. Leo natangaza neema itembee moja, chochote kilizuilika kuzaliwa, chochote kilizuilika kuzaliwa, natangaza siku ya leo liwe, siku ya leo kizaliwe, siku ya leo Mwambie Bwana mahali hapa, wastahili mahali hapa Jehova. Jehova, siku ya leo wastahili maishani, wastahili Mesia, wastahili ni wewe. Mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako, kwa shukrani, mwambie Baba asante kwa maombi kwa maabudu haya, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante. Tunakuinua, tunakupa sifa, tunakuadhimisha, ni kwa sababu ni wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tukuzwa ni wewe peke yako, wa kuabudiwa ni wewe peke yako, unayestahili sifa ni asante Mesia, asante Mfalme, asante Ebeneza, asante Jehova, asante Mfalme amani, asante Jehova. Shukrani, shukuru Bwana amekusaidia, amekutetea peke yake. Asante, mwambie Yesu asante, mwambie Baba, mwambie Jehova asante, mwambie Baba, mwambie Jehova asante, asante, asante Yesu, asante Baba, ni wewe peke yako unastahili, ni wewe unastahili, ni wewe peke yako unastahili. Tunasema ni asante, tunasema ni asante. Shukuru, mwambie Bwana asante. Yeye ni Mungu wa upendo, wa huruma, yeye ni Mungu. Mwambie tu Bwana asante kwa kinywa chako tu, kwa shukurani. Mwambie Ebeneza, hakuna aliye kama wewe. Tunakushukuru kwa sababu ni wewe peke yako unastahili. Mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu wa yote, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya ibada ya leo umetuwezesha Bwana, tunakutukuza, tunasema ni asante. Ni kwa wema wako, asante ni kwa fadhili zako, kwa matendo makuu. Ebeneza ni wewe, mwanzo na mwisho. Onekana mahali hapa katika ibada hii, ninakusihi Bwana ukashuke na ukatawale visivyokuwa vya kawaida. Kila pepo ushuka na kuwashukia na kukamata anga za watu. Siku ya leo Hii Bwana, ukachukua usukani ibada hii na vipindi vyote vitapa. Bwana Yesu, ninaomba ukatawale, ukamtumia na mtumishi wako siku ya leo kunena na maisha yetu, kunena, mwambie Bwana, kunena na maisha yangu, ukamtumia nabii wako kunena na maisha yangu, kunena na familia, kunena na anga yangu. Neno Bwana umeliandaa kwa nabii wako kwa kinywa chake. Ninaomba Bwana hilo neno na ninalikamata kwa neno la maisha yangu. Nakamata ibada hii nikawa kwamba ni ibada ya nani ataomba majira haya, mwambie Bwana vile umepanga na umekusudia, maana Bwana umeandaa meza asubuhi ya leo ili ya kwamba tukale na yeyote ambaye atakula na kunywa meza hiyo hakika azima wa milele. Inua tu kinywa chako na mwambie Bwana vile umekusudia, vile umenena, ninaomba neno hilo likawe langu hata katika anga ya kiroho, na ninalipokea na kuwa leo. Neno uponyaji wangu, neno la kufunguliwa kwangu, neno la kufunguliwa watoto wangu, neno la kufunguliwa kipawa changu, neno la kufunguliwa magonjwa si sehemu yangu. Nalipokea neno la uzima, maana Mungu neno lake ni uzima, tena linatupa uhai. Yoyote aliyekoseshwa uhai akapokea uhai. Yoyote ambaye ameteswa na magonjwa, magonjwa yakaondoke kwa neno la Bwana ambalo limeachiliwa. Nabii wa Mungu atakaposimama hapa na kutamka hilo neno, likawa uhai kwa maisha yako, likawa mwanzo mpya kwa maisha yako. Unaweza lipokea kwa ajili ya mtoto wako ambaye ameteseka, amefungwa na uchawi na uganga, alinenewa maneno kutoka kuzaliwa kwake. Unaweza lipokea hilo neno na likawa neno lake, likawa neno ambalo litasababisha uhai kwa uzao wako na kwa watoto wako. Inua kinywa chako majira haya na useme, Bwana Yesu, ni wewe peke yako unastahili neno ambalo umelikusudia na kulipanga kwa maisha yangu. Hilo neno ni langu, hakuna pepo wala mchawi atakayoiba kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa ajili ya utukufu wa kanisa lako. Ninalipokea neno hilo, ninapokea neno hilo katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye mtakatifu, tunaomba na kuamini. Mtu mmoja mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.